Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel hii. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV. Asante kwa ambaye tayari umekwisha kusubscribe channel hii na unaendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye bado hujawa mwanafamilia katika channel hii, basi nikusii gusa neno subscribe ambalo litakufanya wewe uwe mwanafamilia na kujisajili moja kwa moja kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi ni kuhakikisha kwamba wewe upitwi na taarifa zote za kimichezo ambazo tutakwenda kuzitazama hapa. Lakini kubwa na la zaidi, wiki ya wananchi ama kilele cha wiki ya wananchi ndio leo, ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kweli kweli na mashabiki wa Young Africans na wapenda soka kote nchini. Basi siku yenyewe ndio leo, ni tamasha kubwa kabisa lenye kutoa burudani zote za kimziki, burudani za soka, lakini burudani za kila aina kwa mashabiki wa Young Africans na wapenda soka wote, hata mashabiki ambao kila mmoja kwa namna yake basi ana timu yake, lakini ni moja ya mchezo ama tamasha ambalo linakwenda kushuhudiwa hii leo, kutazama basi kile ambacho kinakwenda kujiri. Lakini mwisho wa siku tunafahamu kabisa klabu ya Young Africans ilikuwa ina kambi ya takriban wiki mbili pale Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya, na mwisho wa siku basi wanakuja katika mchezo huu ambao watacheza dhidi ya Kaizer Chiefs katika tamasha la kilele cha wiki ya wananchi kabla ya kurejea tena kambini kwa ajili ya kwenda kuendelea kujinoa ama kujifua kuelekea mchezo wa kwanza wa kufungua pazia la ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC, ukiwa pia ni mchezo wa ngao ya jamii ambao utachezwa tarehe 9 ya mwezi wa 8. Sasa Young Africans katika tamasha lao la hii leo wanatarajia kufanya mengi kweli kweli, lakini kubwa na la zaidi kile ambacho kinataraji kwenda kufanyika ni kuhusiana tu na jambo kubwa ama surprise ambayo imebaki na inatajwa kama itatolewa kwa wananchi baadaye hii leo, wakati klabu ya Young Africans itakapoanza kutambulisha nyota ama wachezaji ambao watakuwa katika kikosi hicho kwa msimu wa 2023-2024, nyota ambao wataitumikia klabu hiyo. Miongoni pia mwa surprise ambazo zinatajwa ni wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa, lakini usajili wao pia bado haujatangazwa ama bado hawajatambulishwa kwa wananchi, wakitajwa kama ni surprise. Lakini surprise hii na sisi kama JAhctive TV tumekwisha kuinasa. Fahamu kabisa pia yule ambaye atakwenda kutangazwa hii leo na atakwenda kushangaza wengi kweli kweli, na atakwenda kugusa hisia za watu wengi kweli kweli. Mashabiki wa Young Africans wanatamani kufahamu ni nani ambaye atakwenda kutangazwa. Klabu ya Yanga inaripotiwa kwamba imemsajili mshambuliaji Makabi Lilepo wa Al Hilal ya Sudan, huku nyota huyo akiripotiwa kuwa alifanya mazungumzo na mazuri na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said kuhusiana na machafuko ya kisiasa yanayoendelea nchini Sudan, ambaye anatajwa kuwa sababu kubwa inayomfanya nyota huyo kufikiria kuondoka nchini humo katika klabu yake ya Al Hilal ya Sudan ili kutunza karia yake na kutunza kipaji chake. Basi akafanya mazungumzo na viongozi wa Young Africans juu ya yeye kuweza kusajiliwa katika klabu hii. Changamoto iliyopo kati ya Yanga ambayo ilikuwa ikihusika hapo mwanzo na mkongomani huyo mwenye umri wa miaka 25 ilikuwa ni mshahara mkubwa ambao anauhitaji Makabi Lilepo, na hivyo wananchi waliendelea na mazungumzo, na baada ya hapo dili hili lilifanikiwa, na mwisho wa siku Makabi Lilepo ndiye surprise ambaye anatangazwa hii leo. Na kwa nini iwe surprise? Kwa sababu nyota huyu alikuwa akifuatiliwa na klabu ya Simba, lakini jitihada zilishindikana kutokana pia na vile ambavyo pesa ilikuwa ni kubwa kweli kweli ambayo inahitajika. Basi mwisho wa siku klabu ya Simba wakajitoa katika kinyang'anyiro cha kuwania sahihi ya nyota huyo. Klabu ya Yanga iliwahi kuhitaji saini ya Lilepo kabla ya kusajiliwa na Al Hilal, lakini klabu yake ya zamani ya AS Vita Club ilihitaji kiasi kikubwa cha fedha, hatua ambayo iliwapa ugumu wananchi. Lilepo ambaye mkataba wake na miamba ya Sudan unafikia ukomo Juni 2024, tayari amefanya mazungumzo na klabu ya Yanga na kukubaliana kujiunga na klabu hiyo na kuvunja mkataba katika kikosi hicho cha Al Hilal ya Sudan. Kiungo huyo mshambuliaji ambaye ni raia wa DR Congo kutoka klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan, Glody Makabi Lilepo ni rasmi ameondoka nchini siku ya jana na ameingia hapa majira ya mapema kabisa 11 alfajiri hii leo. Tayari ndiye ambaye atakuwa surprise ama utambulisho ambao wananchi wataduaa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Young Africans katika hivi sasa ama mpaka kufikia hii leo tayari wamekwisha kusajili wachezaji 7, na miongoni mwa nyota ambao wamekwisha kusajiliwa ni Nickson Kibabage, Jonas Gerard Mkude, Gift Fred, Yao Kouassi, Max Nzengeli, Skudu Makudubela, lakini pia uongozi wa klabu ukamtambulisha pia kiungo Pacome Zouzoua kutoka klabu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa wote wana historia nzuri na kufanya mazuri zaidi katika vilabu ambavyo wametoka, lakini sasa kikubwa zaidi kinachotajwa ni surprise ambayo Yanga wanaifanya kwa Makabi Lilepo kumtambulisha katika kikosi cha Young Africans. Mshambuliaji huyo hata hivyo ameahidi kwamba kwa sababu klabu ya Yanga imetii masharti ya kumpa kile ambacho anahitaji na amemwamini na kuona kwamba anafaa katika kikosi hicho, basi yupo tayari kuwafanyia wananchi mengi kweli kweli ambayo hawatayatarajia yale ambayo atakwenda kufanya, lakini atakwenda kuwaduaza mashabiki wengi kweli kweli ambao walifikiri kwamba yeye hawezi kufanya jambo kubwa ambalo linaweza kuja kuleta manufaa kwa klabu ya Young Africans. Afahamu kabisa kwamba Makabi Lilepo amekuwa akihusishwa kwa kipindi kirefu na kujiunga na wananchi Young Africans, lakini Simba pia walikuwa katika kinyang'anyiro cha nyota huyo ambaye sasa ni rasmi amefikia makubaliano ya kuamua kuingia katika klabu ya Young Africans, na mwisho wa siku anaahidi kwamba mengi zaidi atakwenda kuyafanya ili kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inafikia mafanikio na kufanya yale ambayo wananchi wanataraji kutoka kwake. Wakati akiwasili Bongo, anasema anafahamu kwamba Yanga ni timu yenye mashabiki wengi, ni timu yenye presha kubwa na ni timu ambayo inataraji makubwa kutoka kwake kwa sababu jina lake limekuwa likiimbwa muda mrefu. Kwa hivyo yeye anafahamu kabisa kwamba nini ambacho anatakiwa kuwafanyia wananchi ili kuendelea kurejesha ama kuendelea kutoa imani hii kwamba wananchi waendelee kumwamini na mwisho wa siku basi waweze kufanya mambo mengi na makubwa zaidi ambayo anataraji kwenda kuyafanya. Kwa hiyo tusubiri pia kile ambacho kitakwenda kujiri, lakini tumsikilize hapa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akitujuza pia habari ya surprise hii, na mwisho wa siku basi tusubiri mambo yatakuwa ya aina gani.
Surprise kama kawaida, kitu ambacho mnakichonao kijua sasa hivi ni surprise gani, lakini surprise ipo. Yaani hilo sio jambo la kuuliza. Mlitegemea surprise, na Yanga huwa hatuna shughuli ndogo. Sisi tunafanya vitu kwa standard kuongeza ubora wetu. Kwa hiyo surprise ipo inshallah. Kwanza Mkude ndio kiumbe pekee Tanzania kwenye hizi wiki mbili amefurahi kuliko watu wote. Hizi wiki mbili, hiyo ni takwimu rasmi kabisa. Meno ya Mkude yameonekana zaidi kwenye wiki mbili, yuko miaka 13 aliocheza mpira. Hizi wiki mbili muda wote Mkude anafurahi. Kwa nini anafurahi? Namba moja, kwanza anakula kwa wakati. Ikifika muda wa kula tu Mkude chakula kimefika na anakula chakula kizuri pale Avic Town. Namba mbili, Mkude amepata watu wazuri wa kucheza nao. Alikuwa ananiambia sasa hivi hapati shida mali ikitumwa kwa sababu anaye Dickson Job nyuma. Yeye anaagiza tu Jobu, basi mali inatumwa inavyotakiwa itumwe. Kwa hiyo anaireceive, ngoma inaendelea. Alipotoka ilikuwa shughuli kivumbi na jasho. Unaomba pasi, pasi inakuja kama nyoka. Ta ta ta, ni uelewe unaitulizaje. Lakini huku mambo ni mazuri. Tap, imetulia anaweka. Mwamnyeto inakuja anaweka. Vitu vinampa raha Mkude. Na ameniambia kesho wanachama mashabiki wa Young Africans kesho watamuona Mkude mpya na atapita mbele yao akiomba baraka zao kwa ajili ya kwenda kuwatumikia kwenye msimu uliopita, msimu ujao. Kwa hiyo niwaambie wanachama Young Africans, Jonas Gerard Mkude yupo na kesho shughuli yake itaonekana hapa Benjamin Mkapa. Yes, unajua hii tamaduni tuko nayo Young Africans. Hatusemi kwa wachezaji wote, lakini kwa asilimia kubwa players ambao wanacheza Young Africans hapa huwa nyumbani kwao. Hata kama ikifika hatua muda wake wa kucheza umepita, lakini bado Yanga huwa nyumbani kwake. Natokana na factor nyingi, fans love ambayo wanaipata kutoka kwa mashabiki, mazingira wanapata kwa viongozi, camp kule hali inavyokuwa. Kwa hiyo licha ya kumalizana na Young Africans, Bernard Morrison alihitaji kwenda. Unajua alipewa thank you yake msimu ulikuwa umefanyaje? Malizi. Kwa alihitaji kwenda kwenye camp kusalimia wenzake na kuagana nao vizuri. Lakini aliposikia kwamba pia klabu ya Young Africans imemsajili mwalimu wa walimu kwenye Shibobo. Unajua Bernard Morrison wenyewe mmemwona Tanzania hapa. Kapanda mpira mara moja ta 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 kashuka. Sasa huyu Skudu ndio mwalimu wa Morrison. Skudu anaweza kuchukua mpira hapa katikati ya uwanja akapanda nao mpaka pale akapiga cross.
Kwa Morrison akasema hapana, acha niende nikamtembelee mwalimu wangu. Kamtembelea Skudu, wamesalimiana vizuri na Skudu akamkabidhi jezi Bernard Morrison na Morrison ameenjoy. Tunamtakia kila la heri kwenye maisha yake mapya ya kimpira ambayo anakwenda, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba Young Africans ni nyumbani na mara zote anakaribishwa akiwa anahitaji.
Sawa, una maoni gani katika usajili huu? Usisite kutuandikia hapa. Lakini siku hii ya kilele ya wiki ya mwananchi, katika updates na taarifa zote ambazo zitakuwa zikijiri tutakuwa tukikusogezea hapa. Kwa hiyo usisite kuendelea kutufuatilia JAhctive TV. Usikae mbali na channel hii kwa sababu tutakujuza taarifa zote ambazo zinajiri hii leo katika tamasha kubwa la kilele cha wiki ya mwananchi. Endelea kufuatilia JAhctive TV katika taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea. Kumbuka hii ni JAhctive TV, sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.